Mtu wa faida, good morning, habari za asubuhi. Karibu sana katika Durusu Magazetini leo siku ya Ijumaa tarehe 16 Disemba 2022. Mwananchi Tanzania, habari ambayo imeonekana hapa kwa ukubwa ni serikali Zitto ngoma ngumu. Ni kuhusu sakata la kung'olewa Profesa Saad kabla ya muda wa kustaafu. Jaji Feleshi aeleza kuikatia rufaa hukumu iliyosema katiba ilivunjwa wakati Zitto alijiandaa kurudi kortini kutaka uteuzi wa CAG Kichere utenguliwe. Mwanafunzi wa UDOM ajirusha gorofani kisa kuchoshwa kurudia mitihani. Iko hapo ni habari ambayo imeonekana kwa ukubwa katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Matukio ya wanafunzi kujirusha kwenye magorofa katika vyuo mbalimbali hapa nyumbani Tanzania yamekuwa mengi sana yakihusishwa na tatizo la afya ya akili. Hili bwana inabidi liangaliwe kwa upande wa pili. Ajali ya Balozi Mushi yazua sintofahamu, lakini viongozi wa CWT wazidiana kete kikao cha vunjika. Muuaji awataja washirika wake ni habari ambayo imeonekana hapo. Samia Biden wa kutana, lakini Mbowe arejea ataka mikakati. Hilo ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Lakini nikiweka pembeni gazeti la Mwananchi Tanzania nikakamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Iko hapa habari ambayo imeonekana kwa ukubwa kabisa, siri ya walimu na mikopo umiza. Iko hapa bwana, wanasema bwana, walimu ni miongoni mwa watu ambao wanateseka sana na hii mikopo, mikopo umiza hii. Lakini balozi wa Tanzania Australia alivyo teketea kwa moto katika ajali ya gari iko hapa bwana. Lakini Majaliwa awaanika vigogo awakabidhi TAKUKURU bilioni 697 WB kuongeza maji nishati vijijini. Lakini katika sport highlight hapa, Yanga yakiri ipo kundi gumu, ipo kundi gumu CAF. Nikiliweka pembeni gazeti la Mwana Sport, I mean gazeti la Mwananchi Tanzania, nalikamata gazeti la Mwana Sport kata kiwe kimichezo na burudani. Lakini mbali na Mwana Sport kata kiwe kimichezo na burudani, pia maoni yako ni muhimu ukiniandikia kupitia sehemu ya comment hapo, lakini usiache kusubscribe na kushare pia. Simba tumewasikia, Mgunda Shabalala wafunguka chama huyo mapema iko hapo kwa uzuri zaidi. Lakini TPL leo Ijumaa, Mtibwa na Namungo saa